Vijiji kwamba tunaenda kutengeneza sasa timu ambayo itatokana na ligi hii ambayo mtu anaenda kuweka ng'ombe. Pamoja na hayo, kama tulivyosema, leo tuna tamasha ketu. Kwa wale ambao mmechangia, tumeitana pale kwa Afande Godi, pale ndio makao makuu ya tamasha lile. Kwa yoyote yule aliyechangia, baada ya kutoka hapa tunaenda pale kwa Afande Godi, tukutane pale kama mashabiki wa Simba na Yanga, tubadilishane mawazo, lakini tupeane na mipango mingine ya kimaisha pale. Pale kuna mbuzi wawili wamenunuliwa na mpaka saa hizi tunavyoongea wako wanaandaliwa, lakini pia tutakuwa na kinywaji kimoja kimoja kwa kila aliyechangia. Kwa hiyo baada ya hapa, kama una muda nenda kaoge. Ukishamaliza kuoga tukutane pale kwa Afande Godi, atatupokea, tukae tuzungumze, tule tushibe. Lakini kutakuwa kuna mechi mbili leo za kitaifa. Kuna mechi ya Taifa Star ambayo anacheza na Uganda leo saa 10, tutaiangalizia pale pale. Lakini Simba pia leo yuko uwanjani anacheza na Asante Kotoko saa 2 usiku, nayo tutaiangalizia pale. Kwa hiyo hauruhusiwi kuja na mtu wako, lakini uje ukiwa na pocket money ya kutosha. Huyo mtu wako sisi hatumtambui, tumechanga mchango wa mtu mmoja mmoja. Baada ya kuyasema hayo, mimi nawashukuruni sana kwa support yenu na wakaribisha pia Jumamosi tuendelee na support hii. Asanteni sana.
Game yarudiwa Jumapili, yarudiwa Jumapili.
Asante sana, asante sana. Labda mtendaji, nikuulize swali kidogo, ukiwa mwanzilishi wa hili swala, maana halijawahi kutokea katika kata yetu, lakini wewe ulipokuja ukaona kwamba michezo ikiwa ni burudani pia ni ajira, ukaona ulianzishe, unaahidi nini kwa wachezaji wanaopatikana?
Mambo
Mfano kama Herodius ambaye ameonekana kwamba ni mchezaji wa kata hii, alafu ameonekana kwamba ni mchezaji ambaye anajua kusakata kabumbu kweli, unamwahidi nini?
kama tulivyosema kwamba hii ni get together. Maana ya get together maana yake ni kwamba tunaalikana hapa ili tufahamiane, nani ana kipaji, nani hana kipaji. Wale wenye vipaji tuone namna ya kutengeneza timu kwanza ya pamoja, ili sasa tunapotengeneza timu ya pamoja hivi vipaji viendelezwe, lakini mwisho wa siku tunawatafutia na wadhamini wengine wa kuja kutuunga mkono kwenye hizi timu. Wapo watu ambao wanaweza kujitoa kujiunga na kusupport hizi timu zetu. Tukianza na Kagera Sugar wenyewe, wapo watu kama Kombucha nao wanaweza katuunga mkono. Mimi niwaombe tu hao wachezaji ambao wameonyesha vipaji hivi wajiunge kwanza na sisi kwenye swala zima la jogging kila asubuhi, kwa sababu unaona timu yetu kila muda haina, yani mtu anakatika, hana upepo wa kutosha wa kuweza kucheza au kuhimili dakika 90. Kwa hiyo cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni kuwajengea kwanza uwezo wa wachezaji wetu waweze kuwa na pumzi ya kutosha kuweza kuhimili kimbunge cha dakika 90. Hilo ndio naweza kusema.
Asante sana, nikutakie siku njema.
Asante sana.
Basi baada ya kumalizika mchezo uliokuwa unalisakanisha kabumbu la Simba na Yanga kwa siku ya leo, kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, na ambao umemalizika kwa Simba kurara kwa vyuma 4 na Yanga kupata goli 4, Simba kupata kigoli tu kimoja. Ni kuahidi kwamba Megatune TV nasi tutakuwa nanyi pamoja kwenye mashindano haya yatakapokuwa yanatokea, kwani ni chaneli ambayo inapatikana wilaya yetu ya Karagwe na chaneli pendwa kwa wilaya yetu na inaendelea kuvisaka vipaji. Asanteni sana kwa mara nyingine, tutaonana tena. Bye bye.
Usinitusi.